Yeah, if you are going to do that, then it will be very unfortunate. Then we could just assume.
A threat is a threat.
Ah ah.
Let me tell you, let me ask you a question.
Felix.
If right now I say, do you know how we, when you come to, ngoja kidogo.
Ah, nimwambie
Amesema angeshout. Amesema angeshout ndio ingekuwa threat. Threat has been no kushout. Let me tell you, Felix, right now I decide to threaten you, I'll not shout. I'll be as polite and I'll be smiling. In fact, ndakuthreaten kama nimesmile.
ya kushout ilikuwa ya kitambo.
Ya kushout ni ya mother, ya kushout ni ya madhako.
Baadaye ilikuwa ya kitambo.
Atakuwa like, usipo. But right now I'll be like, Felix, sikia, sikia.
Unakuja kwanza unamwongelesha vizuri kabisa.
I'll be like, Felix, if you do that again, it really won't be good for you. You know?
And mark my words.
No, don't even mark them. Just hear them. So, like, yeah. Let me read comments. Una get?
I mean, even before you start reading your comments, eh? Gypsy, forget about the soprano part.
Says. Mm-hmm.
Now how do I wish the producer could maybe play for us that video so that at least we can make some of the what, so that we can argue according to what we could hear and we can hear before that.
Why are we arguing now? You know, Felix wakes up every morning and be like, naenda kuargue na Zulfa.
You know,
Ya Rabbi bariki watu wengine. Let us listen to that though.
usikue hivyo.
Walai.
Thank you so much, though. Producer, back to you.
Na viongozi wote wa kanisa la African Independent Pentecostal Church, wamama ambao wametukaribisha, viongozi wenzangu wa kisiasa, wa biashara, ndugu na dada Muriega, namsalamia kupitia kwa Mwenyezi Mungu, hamjambo? Asante sana. Mimi nimesikiza viongozi wetu vizuri, lakini kwanza Bishop, heko iende kwako na waumini wote, kwa sababu mumetuingiza kwa kanisa hii kwa njia ya heshima, kwa shangwe, kwa furaha, na sasa roho zetu zimetulia, na tutafanya kazi na wewe na kanisa. Jambo langu la pili, kwa sababu nataka tutoe pesa nego kanatigo. Neno langu la pili ni kwamba tukiwa hapa tunakuja kwa sababu kuna heshima kubwa sana sana ambayo mtoto wa hapa, the third president of the Republic of Kenya, aliweka kwa taifa la Kenya, Mzee Mwai Kibaki. Huyu alikuwa shujaa wa Kenya, alikuwa shujaa kwa bara la Afrika, na alikuwa shujaa hata kwa mambo ya ulimwengu. Na wengine mtasema ni kwa nini nasema hivyo? Wacha tu nitaje mawili matatu. Kwanza, Mzee Mwai Kibaki alikuwa anaheshimu sana institutions. He believed in building and nurturing institutions so that they can serve the people of Kenya. Mzee Mwai Kibaki believed in the rule of law. Hakuwa mtu wa kutaka mambo ya mkato mkato. Mwai Kibaki was somebody who believed in the rule of the law. Mwai Kibaki katika his desire, kwa nia yake ya kuhakikisha kwamba civil service inakuwa sawa, Mheshimiwa Mwai Kibaki alianzisha kile wanaita performance contracting kwa serikali, na bado inaendelea mpaka sasa. Na katika United Nations na World Bank, Mheshimiwa Mwai Kibaki alipata tuzo of introducing the most innovative and efficient way of propelling a public service to do good work globally. Ulimwengu mzima, Mwai Kibaki akapata hiyo tuzo kwa niaba ya Kenya. Mpaka wa sasa performance contracting inaendelea. Lakini nilikuwa naambia ndugu yangu Kimani Ichung'wah, there is one place where we have failed Mwai Kibaki. Because when he started performance contracting, Waamerika walikuja wakapima his style, his approach, and the Americans went and the American Congress ikapitisha sheria ya performance contracting, na yule mwanzilishi wa Kenya Mwai Kibaki, we have not yet passed the law on performance contracting. Can you imagine? America has come, taken it from here. They have now a law and legislation by the Congress. I will give you the full law, and we in Kenya have not completed the law and legislation on performance contracting. We owe him a debt tulipe for posterity. Mzee Mwai Kibaki alikuwa akisema obey the law, fuata sheria, tii sheria, obey the law. If a nation does not obey the law, then you have no nation. Kama taifa haifuati sheria, haifuati katiba, haitii sheria, haitii katiba, hiyo taifa itaangamia. Na tunaona mataifa mengi majirani yetu huku na pale, wale ambao wamejaribu kwenda kwa njia ya mkato, kuna shida nyingi. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa kwa hii kanisa kwamba let us honor that mzee by doing what is right. And what is right is to unite the people, tuachane na ukabila, tuachane na vurugu. Let us be focused. Nimesikia viongozi wenu wakisema, Kimani amesema, Senator amesema na wengine. Kuna siku moja, kwa sababu nilijua mzee Kibaki pia na chief of staff wake alikuwa anaitwa Muthaura, head of public service. Sasa alikuwa anatueleza wakati moja kwamba watu walikuwa wanalalamika kwamba headline za magazeti zimezidi, zinaleta shida. Kibaki akatuma officers wake akasema, endo kalete magazeti ya wiki nzima. Akasema hii ilikuwa Monday, soma headline. Hii ilikuwa Tuesday, soma. Hii ilikuwa Wednesday, soma. Hii ilikuwa Thursday, soma. Sasa hiyo headline zinabadilika kila siku. Kwa hivyo wewe ikiwa unataka ufanye kazi, wacha kuangalia headlines. Ukiangalia headline hautafanya kazi. Focus, kwa sababu headline inabadilika kila siku. Ile ya jana watu wanasahau, wanaangalia headline ya leo. Ya leo watasahau kesho, wataangalia headline hiyo ingine. So let us just know that the headline that does not change is the unity and the development of all Kenyans. Hiyo ndio haibadiliki, na hiyo ndio italenga. That is our North Star, so that we can unite the country. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take.
Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you're working with a president who has a lot of faith in the people of this region, msitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia. Mimi nataka niwaambie tumesikiza the projects. Mheshimiwa, you have touched on very many things, water, will work. Hata hiyo stadium tutarudi. Na ni kweli nilikuwa hata na safari nyingine nilikuwa nimeambia leader of majority, lakini president akasema no, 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 no. I want you to go to Nyeri, Othaya with Kimani Ichung'wah on my behalf. Kwa hivyo ningeenda leo, nimeahirisha nitoke kesho, because it was so important that we honor the commitment. Na ndio kwa sababu tuko hapa to give you the support. We want your tea to give you the best results in terms of price, coffee, dairy and all other products, macadamia. Hapo ndio kuna nguvu. Heshima ya mtu ni uwezo wa huyo mtu kulipia mtoto wake fees, kumnunulia nguo, kumpatia chakula kwa meza, kuwa na paa juu ya
Okay. So we've listened. But before we start into the argument, let us first read the comments. Sindio? Alafu tufike huko. Okay, let us start with Mudavadi was playing politics. In other words, Mountain Kenya should support Ruto, otherwise he will get Gachagua's treatment. That is a threat.
Who is that? Who is that? Who is that was trying to say that it was a threat? It was just a reminder.
But that is a threat. Like, do you know what happened to Gachagua wasn't good? Sindio? So obviously when I tell you, it's like, I'm going to use this example, yeah? When you're beaten by your mother and then someone else is told, ndakuchapa vile mwana kakangu amechapwa. That is a threat. Ni threat.
There is no threat there, my sister. It is just a reminder.
No.
And it is the truth that if they are going to jog, the seat, the deputy president seat will go away from them.
But it is a threat though.
Zulfa.
Because let me tell you, you should be free.
Okay.
You should be free to choose.
Which language? Which language will we?
Nikikwambia saa hizi Wakisii, if I say, if si wewe naambia generally Wakisii. If I say,
Mimi si na mbona
you know, Meru and the Kisiis are just the same people, yeah?
no.
But Zulfa
Yeah, thank
So, but then Meru, eh?
loves the Kisiis.
No, we, mimi
Unapenda Kisii sana.
you.
napenda Wakisii.
Yeah, ninajua sababu inafa.
Sasa,
Acha nikwambie Wakisii.
Anapenda sana. Show haiwezi isha kama hajataja Mkisii mahali.
Haki Wakisii.
because I am Kisii.
Yeah, you are saying something.
Now, what do you I am Kisii, so please, my name is Mora.
You are saying something though. Yeah, you are saying something.
Now, no, wait, Wanjiru. So, what am I saying? I'm saying that when I tell the Kisii people right now, if you do not really support Matiang'i, Matiang'i hata ifanya nini? Like, kwani threat zinafaa kuaje? Threat zinafaa kukujaje? Threat, that is threat. That is threat. Sawa? Aya. Ngoja, turn to the next comment. Aya. Does Kindiki and Gachagua come from the same region or county? No, in fact, Nani anakuja from Kindiki comes from Tharaka Nithi. Sawa, that is just huko. In fact, those are Merus, but other Merus. I'm going to say that. Sawa, they speak, nasikia kuna Kitharaka. Actually, I didn't know kuna Kitharaka, and I am there. Sawa. So, I am there.
Yeah, there.
Sawa, I told you I'm Pan-Africanist. Na sasa niko Pan-Kenyan. I am any language when I need to be that language. Sawa, any tribe though. We only know quiet soprano. I like Kindiki though, by the way. Au kasauti kake. Just Just that. So Mudavadi just attacked Matiang'i in a funny way because he underperformed in the World Bank. And then Gypsy says Kisii. So, but then, hey, unajua these things, you don't expect these people to come like, Mudavadi amekuwa kwenye serikali in politics for the longest time. So obviously he knows how to really